Uwanja wa Gombani kisiwani Pemba ni uwanja ambao unaendelea kuhodhi burudani ya Kombe la Mapinduzi 2025 na leo ni Tanzania Bara, lakini ipo nafasi kwa wachezaji kadhaa kuonekana kwa mara ya kwanza ikiwemo Ramadhan Chalamanda, lakini pia Vedastus Masinde ameanza kwa mara ya kwanza kama ilivyokuwa kwa Said Naushad ambaye ameanza kwa mara ya kwanza.
Namba 7 na Abdulkarim Swanya amevaa jezi nambari 9, wakati Joshua William jezi namba 20, Maiga amevaa jezi namba 15, Honore Justin jezi nambari 13, Abdoulaye Traore jezi namba
Lakini kwa upande wa Burkina Faso, eneo pekee ambalo limefanyiwa mabadiliko na mchezaji ambaye hakuonekana kabisa katika mashindano haya ni Philippe Mare ambaye ameanza kwenye kikosi cha kwanza katika eneo la mlinda mlango.
Bagwan. Mgeni rasmi wa mechi hii ya leo ambaye ni katibu mkuu wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Dr.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zikiwa zinaanza hivyo katika uwanja wa Gombani, mchezo wa tatu kwa Tanzania Bara, mchezo wa tatu kwa Burkina Faso kwenye Mapinduzi Cup 2025.
Hamis Said.
Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, utakuwa nami kwa dakika nyingine za burudani ya Kombe la Mapinduzi. Lanyene Foso acheza cross ambayo anaipangua Ramadhan Chalamanda, bado haijaondoka. Hamed Wataro, Ramadhan Chalamanda ameunyaka mpira ule huku akikumbusha na kusisitiza maelekezo kwamba hawakutakiwa kuacha nafasi namna hii kwa mshambuliaji kupiga kichwa akiwa huru. Mchezo mpira ndani huko, Hamed Ouattara anakwenda juu, Ramadhan Chalamanda mikono yake miwili inasalimisha mpira. Oh. Nahodha Abdul Abbas amekutana uso kwa uso na kadi ya njano anaonyeshwa baada ya kumchezea ndivyo sivyo Ramadhan Chalamanda. Kadi pekee alionyeshwa Abdul Abbas, nahodha na mlinzi wa kati wa Burkina Faso. Anapambana sasa William Edgar katika nafasi. William Edgar, kazi nzuri amekuja kuifanya tena Abdul Abbas Gwiro, na inakuwa ni faida ya Burkina Faso. Mwamuzi anasema amecheza ndivyo sivyo. Wilson Nangu, hii ni nafasi yale ambayo alipata William Edgar, akachelewa na kuchelewa kwake kukampa faida Hamed Ouattara. Ndio anacheza kwa kichwa huku, nafasi ile kwa Burkina Faso, pigwa acrobatic lakini anakataa Lameck Lawi, haijaondoka, hatari bado. Anora Justin anakwenda chini, mwamuzi anasema hakuna kitu. Alikwenda juu na akakutana hewani na Lameck Lawi katika harakati za kuwania mpira, akatua vibaya chini. Clement Pitroipa piga pasi ya ndani huku, nafasi Abdul Karim, wanaandika bao Burkina Faso, wanaandika goli Burkina Faso, na goli la kwanza katika mchezo huu wamelitafuta na wamelipata. Alikosa mara ya kwanza, lakini mara ya pili Abdoulkarim Baguian anafanikiwa kutikisa nyavu za Tanzania Bara na kuiandikia Burkina Faso goli la kuongoza. Ni goli lake la kwanza Abdoulkarim Baguian akifunga katika mashindano ya Kombe la Mapinduzi. Inatoka tunaonyeshwa mfungaji wa goli Abdoulkarim Baguian kwa kucheza ndivyo sivyo kwa kiungo Semfuko Charles wa Tanzania Bara, Augusto Kaya Coastal Union. Belem Adolf Maiga, Pitroipa, Pitroipa Clement, Clement Pitroipa! Yamefungwa magoli katika Kombe la Mapinduzi, lakini hili ni goli la maana mno. Clement Pitroipa alitengeneza goli katika mechi iliyopita dhidi ya Zanzibar kwa assist ya viwango vya kimataifa. Ndicho alichokifanya Clement Pitroipa, nafasi ndogo tu akaweza kuitumia kufunga goli ambalo huenda na hautashangaa kuambiwa ni moja kati ya magoli bora katika mashindano ya Kombe la Mapinduzi 2025.
Clement Pitroipa, mmoja kati ya wachezaji ambao imekuwa ni ngumu kuweka nje kwenye kikosi cha Burkina Faso licha ya rotation ambayo imekuwa ikifanywa na kocha Balbon Isa. Kwa Hamid Ouattara. Dakika mbili zilizoongezwa zimemalizika kuashiria kwamba zimekwisha dakika 45 za kipindi cha kwanza katika uwanja wa Gombani katika mchezo wa tatu kwa Burkina Faso na Tanzania Bara, na Clement Pitroipa akiweka alama.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika.
Mabadiliko ambayo wanayofanya Burkina Faso katika kipindi hiki cha pili. Jack Diarra ameingia wa serikali pamoja na wa soka kwa maana ya shirikisho. Nataka kupita kwa mtu wa kwanza, tenga kwa Pascal Msindo, tena Crispin Ngushi, inatangulizwa pasi sasa nzuri kwa Sabri Kondo, imekula chuma. Jack Diarra anapoteza mbele ya Crispin Ngushi, mpira nje na kurushwa kuelekezwa Burkina Faso. Anapita Selemani Bakari, anamwacha wa kwanza, anaondoka Msimu, cheza cross nzuri ndani, anapita ile lakini anacheza mlinzi yule na kutoa nje. Kona. Wamecharuka Tanzania Bara. Wawe alikuwa anaondoka Selemani Msimu na akapiga cross nzuri, mlinda mlango ikamshinda na mlinzi akaona ni bora ya nusu shari kuliko shari kamili. Na hii ni nafasi nyingine ambayo Sabri Kondo aliipata, akapiga kwa mguu wake kushoto, mpira ukaenda kula nguzo, mlinda mlango alishakubali.
Alifa Nikiema pamoja na mchezaji aliyevaa jezi namba 8 Rauf Dao.
Bila shaka Khalifa Nikiema ndio ambaye anakwenda kuingia kutoa nafasi na anaonyeshwa kadi ya njano mlinzi wa kushoto wa Azam FC na Tanzania Bara Pascal Msindo. Suleiman Ouattara fanya pressing, Crispin Ngushi lazimishwa cross kwa Idi Selemani Nado, asiye bahati habahatiki, la kuvunda halina ubani. Nafasi ya wazi kabisa, Crispin Ngushi alinyonga cross na ikamkuta Idi Selemani, yeye na mlinda mlango Idi Nado anapiga nje, na dakika 90 zinakamilika, dakika 90 ambazo zinamaanisha kwamba Burkina Faso itacheza fainali ya Kombe la Mapinduzi, na Clement Pitroipa ni nyota wa mchezo huu. Amefunga goli moja zuri mno katika mechi hii, akifunga moja kati ya magoli bora katika mashindano ya Kombe la Mapinduzi. Amefanya kazi nzuri Abdul Karim Kiswanya, lakini haikuwa na matunda kwa Tanzania Bara. Mimi ni Alwatani Ramadhan Ngoda, full time katika uwanja wa Gombani Pemba, Tanzania Bara 0 Burkina Faso wakitinga fainali kwa ushindi wa magoli mawili.